Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu ametoa wito wa kuongezwa kwa fedha za vyama vya kisiasa hadi asilimia 0.3 katika pato la kitaifa ili kuimarisha vyama vya kisiasa na kudumisha demokrasia nchini. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa hapa Mombasa, Nderitu aidha amepinga pendekezo la kuondoa mgao kwa vyama vya kisiasa akisema hilo litadhoofisha vyama na kuathiri demokrasia.
Sisi kwa sababu ni demokrasia ambayo inakuwa, tunaomba serikali ya Kenya itaendelea kufund political parties na hata iongeze au ifikishe hiyo 0.3%. Tunajua kwamba economy ni mbaya, lakini tunakubali kwamba hiyo pesa inaweza enda ikiongeza. Pesa ya political parties fund ni muhimu kwetu kwa sababu tunaona inakuza demokrasia, inasaidia vyama kuleta usawa kiasi, kwa sababu vyama nyingi zinaweza kutafuta maofisi, zinaweza kuendeleza mikakati ya vyama, ideology na kuelezea wananchi mambo ya vyama vyao tofauti. Vyama zinatuletea demokrasia. Hakuna serikali inaundwa bila chama. Ni serikali, ni chama ambayo imefaulu kwa uchaguzi ambayo inauda serikali. Kwa hivyo ni vizuri kuongelelea masuala ya vyama na kujenga vyama ili vyama zikuwe na nguvu, kwa sababu vyama ndizo instrument ya democracy and governance, na vile tutazilinda ndizo tutakuwa tukilinda demokrasia.
Wakati huo huo, Nderitu amesema takwimu zinaonyesha wanawake na watu wanaoishi na ulemavu katika eneo la Pwani wananyimwa haki ya kushiriki katika masuala ya siasa na kuongeza kuwa wataandaa hamasisho ili kuwasaidia kutambua umuhimu wa kushiriki siasa za humu nchini.
Wale walikuwa chini ya miaka 35 walikuwa 92, 92. Na wale walikuwa juu ya miaka 35 walikuwa 403. Hiyo ndiyo Mombasa County. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna watu wamefinyiliwa pahali katika kuingia kwa masuala ya uchaguzi. Wanawake 87, 87 peke yake, ukiondoa kwa 497 ni kusema ni asilimia kidogo sana. Na walemavu pia unaona walikuwa watano peke yake. Na ndio unaona tunasema lazima kila mtu apate elimu ya kisiasa.